Mambo vipi? Hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, na Mpenja TV tupo CCM Kirumba sasa hivi jijini Mwanza, na sababu ni moja tu, kwa sababu ya ule mtanange wa kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup, kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club, na hapa ni nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na hapa niko na Daudi Yanga, moja kati ya washabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club, na yeye kaona hawezi kuwa bure, inapitaje? Yani inapitaje vitaje hivi, kaja ashuhudie mtanange huo. Daudi, mambo vipi?
Mambo salama.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Mbona kama hujachangamka, huna uhakika kinachokwenda kutokea leo au?
Nina furaha kubwa kwa sababu unajua furaha ikizidi sana mwisho wa siku inakuwa kama ile unaumia, kwa sababu tuna furaha kubwa sana kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye ile kombe. Ndio.
Furaha yako kubwa inaletwa na nini?
Furaha yangu kubwa inaletwa na matokeo mazuri ya Yanga na matokeo mabovu ya Simba, kwa sababu wenzetu wale kidogo wako vizuri, na mimi niwaambie tu kwamba wasipovaa nembo ya JSM hawatakaa washinde mechi yoyote, kwa sababu ile inawatia kama gundu. Kwa hiyo nimejaribu sana kuwashawishi, kuwajaribu kwa sababu wale ni watani zetu, sio maadui. Tuambie vaeni nembo ya mdhamini hapo, matokeo mazuri mtayapata. Sasa wamelaaniwa, angalia kila wakicheza wanapata matokeo ya ovyo. Na leo ndio maana mimi nikatoa ofa, nilitoa ofa toka juzi, nilitangaza kwenye peji kwamba mashabiki wa Simba nitawagawia tiketi bure mashabiki 10, na nishawagawia mashabiki 7 mpaka sasa hivi zimebaki tiketi 3 kwa ajili yao ili waje washuhudie mpira mzuri kutoka Yanga. Tiketi zao zimebaki tiketi 3 hizi hapa za kwao. Ya kwangu hii hapa, sio akasema hiyo nani ya kwangu hii huku. Unaona? Kwa hapo hii yote ni lengo letu ni kwamba kuhakikisha wao waje waangalie mpira tunaocheza sisi Yanga, mpira wa kisasa. Sisi bwana hatuchezi mpira wa tofauti na wao wenyewe wanavyocheza. Sisi tutacheza mpira senene, ndio mpira utakaocheza hapa. Tutacheza mpira wa maparachichi ya Mbeya. Tutacheza pia na mpira Manungu. Unaona bwana, tutakaopiga hapa. Wenzetu nadhani ili wapate jambo la kujifunza, tunawaalika wafike washuhudie, na wale ambao wako majumbani wakae watazame, kwa sababu utarushwa, waweze kujifunza jambo kitu fulani kutoka kwetu sisi kama Yanga. Timu yetu iko vizuri sana, na tukiachana kwenye ligi, tukija kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, Mbao ni wachezaji wana timu nzuri, ijapo wanacheza ligi daraja la kwanza, lakini bado wako vizuri. Nadhani kila mtu anafahamu, na timu yote ambayo inafikia hadi raundi hii ya 32 bora hadi imekuja kufika kwenye 16 bora, kwamba ni timu ambayo imepambana, imejipanga vizuri. Kwa hiyo kwamba na sisi tutaingia kama kuheshimu Mbao kama timu kubwa, timu ambayo ni kubwa kuliko hata Simba. Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye Mbao ni timu kubwa kidogo kuliko hata Simba, kwa sababu Simba sasa kama togo la ngomani tu, mtu anaingia na chota anaondoka, na chota anaondoka, na kesho kutwa anakuja yale Tanzania Prison, na kesho kutwa anakuja Tanzania Prison pale anajipigia pale pale kwenye mshono.
Bwana. Kwa nini? Kwa vigezo gani sasa? Nimekuona una tiketi.
Ndio.
Umesema unagawa, umetoa zilikuwa 10. Sasa hivi zimebaki, umetoa 7, zimebaki 3.
Zimebaki 3.
Vigezo na masharti yakoje ili mtu aweze kupata hizo tiketi?
Kwanza awe shabiki wa Simba, mwenye jezi ya Simba, na awe na ikiwezekana ni yule ambaye mnauthibitisha kama kweli huyu ni mwana Simba wa mkoa wa Mwanza, sio wale wana Simba walio ambao wako Dar es Salaam ambao ni wa hapa. Ili kuthibitisha hilo, anatoa kadi ya wanachama na mpa tiketi, tunaingia naye uwanjani.
Haya, wanasimba, bila shaka mtakuwa mmemsikia Daudi Yanga katoa vigezo vyake na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo kama unataka kuja kushuhudia mtanange huu wa kombe la shirikisho la Azam, basi kuna tiketi 3 zimebakia kwa Daudi Yanga, lakini sharti kama alivyosema wewe shabiki wa Simba na vingine tena kaweza kuvizungumzia. Daudi, katika mchezo wenu wa kwanza wa kombe la shirikisho la Azam mlitoka kwa ushindi mnono kwelikweli wa goli 4-0 na tulishuhudia hat-trick pale kutoka kwa Heritier Makambo. Unahisi huku leo mambo yatakuwaje?
Unajua sisi tunataka leo tufundishe mpira unavyochezwa ili ndugu zetu, ndio maana tumewaalika waweze kuangalia. Sisi hatubutui butui. Naona sisi tunacheza mpira wa pasi, tunatengeneza nafasi, watu wanatumia nafasi. Kwa hiyo utakachoangalia, tutacheza kwanza kipindi cha kwanza, mpira utakaopigwa, tutaangalia je wameelewa. Kama Simba atakuwa hajaelewa, tutaurudia kipindi cha pili. Kama atakuwa wameelewa, tunaongeza tena plani nyingine, kwa sababu wale ndugu zetu wao walisema kabisa kwamba wana kikosi kipana. Kipindi cha nyuma kidogo walisema na kikosi kipana, wakasema kikosi cha kucheza nchi kavu na majini, lakini mpaka leo hii hatujapata jibu pale Manungu walipanga kikosi cha nchi kavu au kikosi cha majini, kwa sababu kuna siku moja, siku za nyuma kidogo walijaribu kucheza, mvua ilikuwa inanyesha pale uwanja wa Benjamin Mkapa, wakasema wana kikosi ambacho kinacheza nchi kavu na kikosi cha majini. Sasa tumeshindwa kuelewa pale Namungo walipanga kikosi cha pale Manungu Morogoro walipanga kikosi cha nchi kavu au cha majini, jibu hatujapata. Ili kwamba kuthibitisha hilo, tunataka kwamba tuwaambie ili waamini kwamba timu yenye kikosi kipana ni timu gani. Timu yetu leo ya Yanga, waje washuhudie. Wachezaji wengi wale kikosi cha kwanza watakuwa wamekaa pembeni, tunawapanga wale kikosi cha pili ili waje wajifunze kujua kwamba kupitia Yanga siku ya leo. Na lingine la kuongezea, kuna mtu anajiita Sako, kuna mtu anaitwa Sako yuko pale upande wa pili.
Pape Osman Sako.
Yeah. Nimeona mazoezini anajiita Mayele. Kwa hiyo tuseme kwamba
Hey, tumefikia huko au maendeleo hayana chama
anajiita Mayele. Yaani kwamba maendeleo kweli hayana chama, anajiita Mayele na hadi kocha wao kocha wao alikuwa anawafundisha kabisa ile style, nadhani wenyewe unaijua.
eh? Bwana amewafundisha kweli, lakini bwana Daudi amewafundisha wapi bwana?
Ni kweli hizo video zipo, nadhani Acha Kabugo, nadhani nitakuonyesha hapa ikiwezekana unaweza kaziona akiwa anawafundisha mazoezini.
Sio wachezaji tu wenyewe walikuwa na have fun.
Sio yani walikuwa wachezaji wenyewe na kocha akiwafanyia mazoezi ya kushangilia kwa staili ya Mayele. Na Sako mpaka sasa hivi anajiita yeye, mpaka sasa hivi anajiita Mayele.
Daudi anaendelea kuitafuta hiyo video jamani eh?
Ili niweze kuiweka hapo ikiwezekana watu waweze kuiona hapo. Ndio ujue kwamba tuseme kwamba kuiga hicho kitu mimi simkatazi, ila ninachoomba awe na vitu ambavyo anavifanya yeye Mayele mwenyewe.
Yaani Daudi subiri kwanza. Hiyo utaitafuta kwa utulivu kabisa. Sasa hivi tuendelee tu na mambo yetu.
Ndio.
Tutaitafuta, tutaiona kama ipo.
Huku naendelea, ndio.
Wewe Daudi subiri kwanza.
Ndio.
Kwa maana hiyo tu wachezaji wa Simba ambao ni watani wa jadi kucheza ile style ya Mayele inawapa picha gani?
Ndio. Inatupa picha kwamba wanajifunza jambo fulani kutoka kwetu, kwamba Yanga iko vizuri, tulisajili vizuri, JSM hakukosea, akawaleta watu ambao watu wanawaiga. Unaona kabisa kwamba hata Sako sasa anajiita Mayele. Tuseme kwamba kwa kuwa na ameamua kujiita Mayele, mimi nachoweza kumshauri kitu kimoja, ajitahidi sana kufunga magoli kama anayefunga Mayele, lakini sio kwamba anajiita Mayele afu mchezaji mwenyewe anakuwa na kiwango kibovu. Kwa hiyo boli mimi sijaliona lilocheza la maana la kusema kujiita Mayele, lakini kama aamua kujiita tu Mayele kwa kuwa ameona Mayele ni mchezaji ambaye kweli anapambana vizuri, itakuwa ni bora zaidi.
Lakini boli silipo pale.
Ndio.
Haya, tukija sasa kwa Mbao ambao leo mnakwenda kucheza nao, tukiangalia Mbao wameshacheza nao ligi kuu na tulikuwa tunaona usumbufu wao uwanjani. Ukiangalia wewe katika huu mchezo wa leo, unahisi kama kutakuwa kuna rabsha rabsha zozote?
Mbao wanajua kupambana, huwa wanapambana na tumecheza nao mara nyingi, sio kwamba kwa mara ya kwanza labda tumecheza nao mwaka huu, tushacheza nao, wana changamoto kubwa, na katika changamoto hizo
Daudi, tuendelee, video tutaiona baadaye. Mtu angalie kamera yetu sasa hizi.
wamekuwa wakipambana sana wanapocheza na Yanga. Unajua Yanga ni timu kubwa. Kwa kuwa Yanga ni timu kubwa na kila mtu anajitahidi sana anapocheza na Yanga ajitahidi kuonyesha uwezo mkubwa, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inaangaliwa na watu wengi zaidi duniani. Kwa sababu hata Ulaya sasa hivi wamekuwa Yanga ikicheza watu wanakaa wanajifunza kitu kutoka kwa Yanga. Unaona? Lakini tofauti na ndugu zetu hao wamekuwa wabishi. Tuliwaambia toka mwanzo, jitahidi sana kujifunza vitu kutoka Yanga. Wakabao tunaleta kocha kutoka Real Madrid. Kumbe wao tunadhani walichukua yule kocha, hatujajua Madrid ya Luagala kule, hatujajua Madrid ya Ufaransa kule, hatujajua wewe walisema Madrid sio Madrid ya wapi, kwa sababu makocha wote waliofundisha Madrid tunawajua. Sasa hatujajua Madrid ya wapi. Tumeona wengi sasa wanaanza kulia, wanaanza kulalamika. Sasa tuseme tu kwamba jifunzeni vitu kutoka kwa Yanga. Kwa kuwa Yanga si ni waungwana, tunaweza tukaonea huruma, tukawapata kazi akawasaidia, au tukaamua tukuwapa kwa kuwa tuna huruma, tuna benchi letu kubwa, benchi la ufundi pale Yanga ni kubwa. Tunaweza tukamchukua hata kwa muda tu. Tunaweza tukamchukua tu hata kwa muda kakae pale kidogo fundishe mpira.
Sasa mbona wao wanasema kwamba wana wachezaji wengi sana ambao wakija katika kikosi chenu wanaanza kabisa ile first 11, lakini nyinyi eti hamna mchezaji akienda kule atapata namba.
Hebu niambie mchezaji gani pale Simba ambaye anaweza kaja Yanga akapata namba?
Sasa mimi si ndo sijui, ndo nasikia.
Kwa sababu sisi hapa hata tukimchukua Engineer Hersi, huyu Engineer Hersi tukimchukua tukimpeleka Simba anapata namba 10 pale.
Jamani.
Ndio nakwambia. Kwa sababu angalia Simba sasa hivi wana haha, hawana namba 9, hawana namba 10. Mechi ya mwisho tumeona. Unaona? Wanamweka namba 9 Morrison, namba 10 wanakuja kumweka Chama, namba 8 Mzamiru Yassin. Sasa wewe jiulize wapi na wapi. Kwa hiyo hawana namba 9, hawana namba 10. Tunaweza tukamchukua hata Engineer Hersi tukamweka pale akacheza namba 9 au namba 10. Kwa sababu ni mchezaji, ni kiongozi ambaye anajua, ana kipaji cha mpira, ni kiongozi ambaye tumeona kwamba anacheza mpira vizuri, hata akienda pale Simba pale anapata namba.
Huyo ni Daudi Yanga, shabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club. Yanga bwana, mimi nataka nisikie kitu kimoja kutoka kwako.
Ndio.
Unajua sasa hivi watu wanachukulia ushabiki kama uadui, baadhi ya washabiki.
Ndio. Ndio.
Nataka utoe somo, zungumza nao.
Mpira sio uadui, mpira ni utani wa jadi. Ndio maana tulijitahidi sana kuwahamasisha watu, hata mimi mwenyewe kujaribu kuhamasisha watu tujaribu kuwa wamoja. Hata ndugu zetu walivyopata matatizo, wale ndugu zetu wa Simba, tulijaribu sana kupitia peji zetu za Instagram, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, tulijaribu kuwapa pole na kuhamasisha watu waweze kuwasaidia. Ni kweli waliofanikiwa kusaidia wakasaidia, lakini sitaki kuwazungumzia sana kwamba, ila tu yote kwa yote Simba na Yanga ni sisi ni watani wa jadi, sio maadui. Kwamba Yanga anapokuwa amepata tatizo fulani, watu wa Simba waweze kumsaidia, na Simba mtu akipata tatizo fulani, watu wa Yanga waweze kumsaidia, kama tulivyofanya kwa watu wote ambao wameshawahi kupata matatizo upande wa Yanga na upande wa Simba pia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in!